Wapendwa makatekista pamoja na viongozi wa halmashauri walei ngazi mbalimbali, wapendwa viongozi wengine wote mliopo katika nafasi zenu, wapendwa waamini wote, kina baba, kina mama, vijana na watoto. Haleluya! Sisi sote lengwa lengwa. Natumia nafasi hii kuendelea kutoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake na kwa kutufanikishia siku ya leo mpaka masaa. Nimshukuru kila mmoja wenu kwa ukarimu na upendo na uvumilivu mlioonyesha hata katika masaa ambayo yamekwenda tangu kuendelea kutupokea tangu tulipoanza kuingia katika jimbo hili na mpaka hapa tunapohitimisha safari yetu. Tunapomshukuru Mungu kwa kufika salama, lakini tukiwashukuru ninyi pia kwa kutusubiri kwa uvumilivu mkubwa na furaha kubwa mnayoendelea kuonyesha. Asanteni sana. Tumshukuru Baba Askofu wa Jimbo la Kigoma pamoja na wenyeji wote walioratibu mapokezi yetu. Asanteni sana kwa yote ambayo yameonyesha upendo huo wa ajabu. Asanteni sana. Kwa nafasi pia niwashukuru wale ambao waliona ni vema wasiniache nikaje peke yangu au hata na watu wachache, wanajimbo la Kahama ambao nimewawakilisha wengi ambao hawakufika, lakini tukiwa na mapadre, mashemasi, masista, mabradha pamoja na waamini walei wengine, makatekista na viongozi wa halmashauri walei, kwa upendo wenu. Na basi nami niungane na Wanakigoma kuwakaribisha huku nilikozaliwa. Karibuni sana. Katika nia hiyo ya kuendelea kumshukuru Mungu, basi tuendelee kumwomba neema na baraka zake ili atubariki katika usiku huu na afanikishe yale yote ambayo yameandaliwa ili kuendelea kutambua uwepo wake na fadhili zake katika maisha yetu na jinsi anavyojidhihirisha yeye mwenyewe kwa namna za ajabu kupitia kwetu sisi viumbe dhaifu. Ndio maana baada ya kusema hayo, kama nilivyoalikwa, niwaombe basi tusali pamoja ifuatayo. Furahi, haleluya.